Taarifa mbaya usiku huko wadau wa mchezo wa mpira wa miguu kutoka nyumbani Tanzania inamhusisha aliyekuwa mshauri wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Sports Club Zacharia Hanspope. Taarifa inaeleza amefariki dunia leo Septemba 10 ya mwaka 2021 katika hospitali ya Aga Khan alipokuwa akitibiwa, kwa maana kupatiwa matibabu jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kuchapishwa katika siku ya leo na mtandao wa kijamii wa klabu ya Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam, inaeleza kuwa uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa ya kifo cha aliyekuwa mshauri wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba ndugu yetu Zacharia Hanspope ambaye amefariki katika siku ya leo ya tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2021. Kama utakumbuka, takriban juma moja nyuma, mtangazaji wa EFM na TVE Maulid Baraka wa Kitenge aliwahi kupata nafasi ya kuzungumza na Zacharia Hanspope baada ya tukio ya tamasha lile la wananchi, kwa maana kwenye siku ya kilele cha wiki ya wananchi, na akazungumza naye na akadai kwamba alikuwa anaugulia maradhi ya uviko 19 kwa maana ya corona, na akasema kwamba lile tamasha la Yanga lilikuwa la kawaida, badala yake wao kama Simba walikuwa wanategemea kuweza kufanya tamasha kubwa na la kiwango cha juu zaidi, tofauti na lile ambalo lilionekana kuweza kufanywa kwa wananchi Young Africans, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilikuwa ikijitokeza kwa namna moja ama nyingine. So ni takriban wiki moja imepita tangu Maulid aweze kuripoti taarifa hiyo, na alinukulia akisema kwamba Zacharia Hanspope alikuwa akikumbwa na madhira ya COVID-19 na kile kitendo kilifanya kama watu waendelee kuwa wanachukua tahadhari kubwa sana kutokana na lile tukio ambalo lilikuwa limeendelea kuchukua nafasi yake zaidi. Kwa wewe ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Viongozi mbalimbali wa klabu ya Simba na hata mtandao wa kijamii wameonekana kuweza kutoa pole zao, akiwemo afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, Mohamed Dewji, of course wachambuzi mbalimbali na wadau mbalimbali wa michezo ambao wameonekana kwenda kuungana na umma wa Kitanzania katika kuweza kutoa pole za msiba wa aliyekuwa mwenyekiti au mshauri wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Bad luck ni sehemu ya taarifa ambayo imeshtua sana na nimeona ni busara pia kuweza kushare na wewe ambao unaendelea kutizama kwa sasa kupitia kwenye YouTube. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake ndio marejeo yetu, na utamkumbuka kwa lipi marehemu kwa sasa Zacharia Hanspope? Miongoni mwa vitu ambavyo binafsi mimi nitamkumbuka ni pamoja na tukio la mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ambao walipoteza Simba last season wa kufunga bao 1-0, ambako aliwahi kuahidi kuweza kuwacharaza viboko hadharani wachezaji wa Simba ambao walionekana kuweza kucheza chini ya kiwango, akiwemo Clatous Chota Chama katika mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.